Mwana Hasbilioni, ikiwa ni kwa mara ya kwanza leo Hbaba ameamua kufunguka na kuweka wazi kilichojitokeza Mwanza. Mwanza. Nadhani kwa wale ambao walipata exclusive ambaye alikuwa anaelezea ni kwa nini ameingia Wasafi, nadhani tulishaiweka pia hewani, mtakuwa mlishapata ya time ya kuweza kuiona. Lakini pia moja kati ya story kubwa zaidi, bwana Hbaba ameshindwa kuvumilia, akaelezea mambo makubwa matatu ambayo Diamond hana budi kutambulika nayo kwa sasa kwenye mziki, lakini kwa show ya Mwanza, mapokezi ya Mwanza na maisha halisi ya Hbaba kwa Diamond. Asikwambie mtu, anakwambia hakuna wa kumtoa tena. Na haya anayokueleza ndio kitu ambacho niko tayari kuelezea kwa undani zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza, ndo kwanza kabisa umepata ya time ya kuweza kukutana na video ya kwanza maybe ya HBTV, usijali, hakikisha tume subscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye hii story kwa undani zaidi, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nianze moja kwa moja na ujumbe ambao ameuachia kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya Hbaba. Ameachia ujumbe ambao unasomeka hivi: Hongera sana DiamondPlatnumz, umeweka rekodi Mwanza ambayo wa kuivunja simuoni. Kwanza umesimama jukwani masaa 4 bila kukata pumzi, yaani wewe ni noma. Na pili, umekata kiu ya mashabiki kutokea Mwanza, Mwanza Rock City. Namba tatu, wananchi wa Mwanza wamenituma nikwambie, wanaomba urudi tena, wamependa show yako. Ni wengi wamefanya, ila wewe ndiye baba lao. Namba 4, kumpandisha ndugu yao mwenye Mwanza yake, yaani Hbaba, kiukweli umetisha sana. Show ya leo ilikuwa ni historia ndani ya jiji langu la samaki. Mimi napenda kuliita Mwanza, Mwanza, lakini wengi tutasema au Mwanza. Kama mjuavyo wageni, naombeni niseme asanteni tu kwa viongozi wote wa WCB Wasafi, akiwemo Babu Tale, Salama SK pamoja na Mkubwa Fella. Allah awajalie na asanteni kwa kunichagua kuwa barozi wa Wasafi Bet. Na mimi Mwana Hasbilioni, kazi yangu ilikuwa ni kuwasogezea hiyo story ya kile ambacho umejitokeza, lakini makubwa zaidi ambayo Hbaba ameyazungumza hapa, ukiachana na kushukuru na vitu vingine, la kwanza ni performance ambayo imetokea kule, ambayo nadhani wengi mmeona video zimesambaa sana kwenye mitandao mingine, platform za Hasbilioni zote tuliweka, lakini pia nadhani mmejionea pia kupitia platform zingine ambazo na nyie mnapendelea pia kuzitembelea, mmeona kile ambacho kilifanyika kule Mwanza. Kwa hiki ambacho Hbaba amekizungumza cha kumpa big up, kwenu kimekaa vipi? Niambie kwa njia ya comment, nitaendelea kuwasogezea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezidi kuzipokea.
Umejipatia danga, umepewa hela ya kudanga. Nimenunuliwa gari, nimelipwa mpaka ada. Sisi ni watu nikacheze nyumba kibada. Wewe umepanda daladala, kona na kusahau. Eti kwamba kuna panya. Wewe Akishuka mbinguni akasema hakuna dhambi. Ukitaka maki ya kukodisha rambirambi, naona ndoa safi, Benipo ana kitambi. Wanauliza Billnass amepata nini kwa nani? Somebody say ruka, ruka, ruka. Umejipatia danga, umepewa hela ya kudanga. Usiogope mwanga, usiomwanga ndio zako. Nimenunuliwa gari, nimelipwa kwa ada. Sisi ni watu fani, nikajenge nyumba kibanda. Wewe umepanda daladala, kona na kusahau. Eti kwako kuna panya, wewe Malaika akishuka mbinguni akasema hakuna dhambi. Ukitaka maki ya kukodisha rambirambi, naona ndoa safi, Benipo ana kitambi. Wanauliza Billnass amepata nini kwa nani? Somebody say ruka, ruka, ruka. Ukipanda na ubosi na vua, wewe na vua, jamani na vua, tazama na vua. Moja bosi napiga yo, wanapiga yo, paka napiga yo, mimi napiga yo, paka napiga yo. Kiuno kifanye pede. Anyonga, anyonga, yo, yo, anyonga, napenda mi Mwanza yo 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 yo. Mwanza kama unampenda DIAMOND.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,